Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Kuna habari mbaya ambayo ni ya giza imetangazwa ghafla katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi amiri jeshi mkuu sio mwingine ila tu ni Rais Samia Suluhu Hassan, lakini serikali yake imeweza kutangaza habari ambayo imeweza kusababisha kilio kutanda katika taifa la Tanzania miongoni mwa Watanzania, huku habari mbaya ya kutisha ikiendelea kusambaa katika taifa hilo. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Unavyotazama hewani, habari hizi ndizo zimeweza kutufikia katika meza yetu ya habari, na zinasema ya kwamba wapelekwe mahakamani walioshindwa kurejesha mikopo. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeamua kuwakamata Watanzania ambao wamekiuka sheria za kulipa mikopo katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Karibu ili tuzame kwa undani. Chapisho hili limeweza kueleza wazi kwa kusema ya kwamba mkuu wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, Daktari Vincent Anei, ameelekeza kuwa wapelekwe mahakamani wanufaika wote waliokopa mikopo ya serikali ya 10% ambayo hutolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia mapato ya ndani ya halmashauri na kushindwa kuyarejesha. Yaani kumaanisha kwamba serikali ya Tanzania ilikuwa na mradi wa kupeana mikopo kwa kina mama, vijana na wale watu ambao wanaoishi na ulemavu ili kutumia hela zile za serikali kujinufaisha wao wenyewe kupitia kufanya biashara hapa na pale. Lakini kwa sababu kuna changamoto, kuna ukosefu wa hela katika taifa la Tanzania baada ya mataifa mengine kusitisha kutuma misaada katika taifa la Tanzania. Sasa serikali inataka kutafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba wamepata hela. Kwa hivyo yeyote ambaye alipata hela za serikali na ameshindwa kurejesha, sasa ako kikangaoni, atafikishwa mahakamani na kushitakiwa kwa kosa la kushindwa kulipa mkopo aliyokabidhiwa wakati fulani katika taifa la Tanzania. Hii ni habari ya kutisha. Hii ni habari ya giza ambayo hutolewa na serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Chapisho hili likaendelea kusema kwamba agizo hili limetolewa Januari 9, 2025 wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya hiyo baada ya kupokea taarifa ya halmashauri ya wilaya ya Maswa kuwa ina deni la jumla ya 752 milioni kutoka kwa wanufaika hao waliopokea mikopo hiyo. Kumaanisha kufikia sasa makundi haya yawe makundi ya vijana, akina mama, wale ambao wanaishi na ulemavu, wako na hela zaidi ya milioni 752 ambazo bado hazijarejeshwa katika hazina ya serikali nchini Tanzania. Sasa wataendewa rasmi. Wakaendelea kusema kwamba Daktari Anei amesisitiza kuwa lengo la mikopo hiyo ni kuinua kiuchumi wananchi wa kipato cha chini. Hivyo fedha hizo zinapaswa kurejeshwa ili ziweze kunufaisha wananchi wengine wanaohitaji mikopo kwa ajili ya kuanzisha au kuendeleza shughuli za kiuchumi, kibiashara au ujasiriamali mdogo. Kumaanisha hamna hela za kutosha katika hazina ya kutoa Mikopo kwa Watanzania. Ndio maana wale ambao walikwisha chukua wanatangaziwa hatari kwamba lazima mrejeshe ili wengine waweze kuzichukua kufanyia biashara. Huenda hata makundi yale ambayo yalichukua mikopo wameshindwa kulipa kwa sababu mambo ya kiuchumi, biashara katika taifa la Tanzania ziliweza kuanguka kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa tarehe 29 na baada ya uchaguzi uliokamilika mwaka jana. Sasa biashara hazikuweza kunoga zaidi, huenda haya yote ndiyo yaliweza kusababisha ukosefu wa hela. Lakini sasa serikali haitaki kuelewa, serikali ya Tanzania haitaki kujua hayo yote. Kile ambacho wanataka kuona ni hela zile ambazo makundi haya walichukua wameweza kuzirejesha mara moja, la sivyo mahakamani. Amesema kuwa baadhi ya wakopaji wamekuwa wakikwepa urejeshaji licha ya kuendelea na shughuli zao za kiuchumi, hali inayokwamisha lengo la serikali na la kuendeleza maendeleo ya makundi maalum. Watu hawaonekani walipo, wala ambao walikwisha chukua mikopo hawaonekani, wengine wanakwepa vile tumeweza kuambiwa. Kwa hivyo katika taifa la Tanzania sasa hivi hali si hali, haswa kwa makundi haya, na tuliweza kufanya uchanganuzi kwamba yeyote ambaye anazungumza swala lolote ama jambo lolote kuhusiana na serikali huenda atatiwa mbaroni, afikishwe mahakamani na ashitakiwe, afungwe kwa miezi 6. Na sasa tumeona wale ambao waliweza kuchukua hela za mikopo na wameshindwa kurejesha katika serikali, sasa watakujiwa nao washitakiwe mahakamani. Hii ni nini ama hiki ni nini ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania? Hali si hali, ila tu tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hivyo Watanzania sasa hivi wako kikangaoni. Watanzania lazima watakiona na kitaeleweka katika ama chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tumeshuhudia kuna viongozi mbalimbali kutoka mrengo wa upinzani bado wanashikiliwa, bado wako kizuizini bila kuachiliwa. Polepole ambaye ni mwanasiasa kutoka mrengo wa upinzani, balozi, sasa hivi ni zaidi ya siku 90 haonekani alipo baada ya kutekwa nyara nyumbani mwake. Tundu Lissu yu gerezani kwa zaidi ya miezi 9 sasa hivi. Kwa hivyo hali si hali katika taifa la Tanzania, na mambo ya kamata kamata yanaendelea vile tunafahamishwa kupitia vyombo vya habari. Kamata kamata zinaendelea katika taifa la Tanzania. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya, haswa yale ambayo yanaendelea katika taifa lile la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda ili tukaweze kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.